Jeshi la polisi mkoa wa Tabora linawashikilia watu 7 ikiwemo askari watatu wa uhifadhi wa misitu ya wanyamapori na mgambo 4 kwa tuhuma za mauaji ya binti Grace Musa mwenye umri wa miaka 4, mwanafunzi wa darasa la awali wa shule ya msingi Kalemela, huku wakimjeruhi kwa risasi Zengo Katemani mwenye umri wa miaka 27, wakazi wa wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora. Taarifa hiyo imetolewa kwa vyombo vya habari na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Abwao. Wakati akitoa taarifa hiyo amesema kuwa tukio hilo limetokea Desemba 2 mwaka 2024 ambapo askari wa uhifadhi wakiwa katika hifadhi ya msitu wa taifa ya Kigosi Mlowozi katika doria walikamata trekta lenye namba za usajili T689 DCA mali ya Sandu Kate iliyokuwa inalima ndani ya hifadhi hiyo.
Mkoa wa Tabora tuna taarifa ya tukio moja ambalo limetokea tarehe 2 mwaka huu katika kijiji cha Mpandamlowoka, kata ya Igwisi, tarafa ya Kazaroho, wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora, ambapo askari wa uhifadhi wa misitu TFS wakiwa katika doria kwenye eneo la msitu wa taifa wa Kigosi Moyowosi walikamata trekta ambayo ilikuwa na namba za usajili T 689 DCA. Hili trekta ni mali ya Sandu Kate iliyokuwa linafanya shughuli za kilimo ndani ya eneo la hifadhi. Wakati wakilichukua trekta hilo kurudi kwenye eneo la kambini, walipofika kwenye kitongoji cha Mpandamlowoka, wananchi walikusanyika na waliwazuia askari wao kutekeleza majukumu yao kwa kuziba na magogo kwenye barabara inayotoka kwenye eneo hilo na kupelekea askari hao ambao walikuwa na silaha aina ya AK47 walifyatua na kusababisha kifo kwa Grace Musa. Huyu ana umri wa miaka 4, ni mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya msingi Kalemela. Na pia risasi hizo zilipelekea majeruhi kwa Zengo Sandu Katemani, huyu ana umri wa miaka 27, ni mkulima na mkazi wa Mpandamlowoka, ambaye alijeruhiwa chini ya kitovu pamoja na katika mkono wa kushoto. Majeruhi huyu anaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya Kaliua, na mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari na kueleza chanzo cha kifo ni kuvuja kwa damu kwa wingi, na baadaye ulikabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Jeshi la polisi linawashikilia watu 7, kati yao watatu wakiwa ni askari wa TFS na wanne ni mgambo, pamoja na silaha ambazo zilitumika kwenye tukio hilo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kama ni kweli, sababu ambayo mtu anaweza akagomea kufanya mazishi ni pale ambapo chanzo cha kifo kinabishaniwa, kwamba labda tunasema amefariki kwa kupigwa risasi, alafu kuna mwingine anabishania kwamba sababu sio hiyo, ni sababu nyingine. Hiyo inaweza ikasema kwamba labda watu wanazuia ili uchunguzi zaidi uweze kufanyika, lakini hakuna ubishi kwamba yule mtoto amefariki kwa kupigwa risasi. Hiyo hapo hakuna sehemu ambayo inabishaniwa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anakataa kuzika, lakini sababu iko wazi na haibishaniwi, kama mambo mengine ya kisheria, watuhumiwa wamekamatwa na utaratibu mwingine wa kiupelelezi unaendelea, hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo kama kuna hali kama hiyo sijaipata rasmi kiofisi, lakini ni wasihi kwamba wanaweza kufanya shughuli za mazishi kwa sababu upelelezi kwenye maeneo mengine unaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa pale ambapo itabainika kwamba tukio lilitendwa visivyo.